Na utamilikisha, utafanywa kuwa chombo kipya, na utafanywa kuwa tajiri wa mataifa, utafanywa kuwa tajiri wa mataifa. Siku ya leo nahubiria mtu ambaye aliyekuwa amevunjika moyo, ambaye aliyekuwa amerudi nyuma, ambaye aliyekuwa ameacha kazi ya Mungu kwa sababu anajua mali na dhahabu zote zinatoka kwa Mungu, lakini hajawahi pata chochote. Anaishi maisha ya kuhangaika, anaishi maisha ya kuteseka, anaishi maisha ya magonjwa, anaishi maisha ya ukimwi, anaishi maisha ya kumeza vidonge. Lakini leo nakutabiria kwamba hautomeza tena vidonge, hautaishi tena kuteseka, hautaishi tena kuhangaika, maana Biblia inatufundisha ya kwamba mali zote, fedha na dhahabu, magari, vyote vitatolewa kwa mataifa na utamilikishwa, bali kwa kutii na kunyenyekea, bali kwa kutii na kushuka. Kushuka haijalishi wa mkubwa au mdogo, haijalishi unashuka kwa mama yako, haijalishi unashuka kwa baba yako, haijalishi unashuka kwa ndugu yako, haijalishi unashuka kwa kaka yako, haijalishi unashuka chini ya dada yako, haijalishi kwamba unashuka kwa nani, ila tu ni kwamba utanyenyekea, naye Mungu atakapoona unyenyekevu wako, bali naye ataachilia baraka juu ya maisha yako, ataachilia baraka juu yako. Kijana ndiye mwenye nguvu, kijana ndiye mwenye taifa la leo, kijana ndiye anayeshikilia taifa la leo. Lakini endapo atakaponyenyekea na kushuka, lazima Biblia inasema kwamba vitatoka mataifa, vitashuka ndani yake, naye atavimiliki kwa kuwa amenyenyekea na kushuka.